Asante kwa kufuatilia na kuendelea kutazama Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mahakama ya Rufaa ya Tanzania imetoa amri kwa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha kusitisha ukazaji wa hukumu katika kesi ya ardhi namba 1 ya mwaka 2017 ambapo walioshinda shauri hilo William Taitas na Peter Fridolin dhidi ya Philemon Molell waliomba mahakama hiyo kutoa amri ya kumuondoa Bwana Molel katika eneo lenye mgogoro. Maombi hayo ambayo yamesikilizwa na naibu msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Arusha Ruth Massam amesema mahakama hiyo imefungwa mikono kuendelea kusikiliza maombi ya kukaza hukumu hiyo kutokana na kuwepo kwa amri kutoka mahakama ya rufani iliyozuia kuendelea kusikilizwa kwa maombi hayo. Mawakili wa mjibu maombi Bwana Francis Stola na Kapimpiti Mgalula amesema kwamba utaratibu huo upo kwenye sheria zinazoratibu ukataji wa rufaa. Mawakili wa waleta maombi wakiwakilishwa na Moses Mahuna pamoja na Andrew Maganga waliwasilisha maombi ya kukaza hukumu ambayo yalisitishwa. Kwa sasa hatua inayosubiriwa ni kuitwa kwa pande zote mbili mbele ya mahakama ya rufaa kusikiliza maombi ya kusitisha ukazaji wa hukumu kwa pande zote. Miezi miwili iliyopita, wafanyabiashara hao Philemon Molell pamoja na Baraka Molel walitishiana risasi katika kituo cha mafuta kilichopo Ngulelo, ambapo ilipelekea hatua ambayo jeshi la polisi liliingilia kati swala hilo.
Kwamba leo kulikuwa na maombi ya kukaza hukumu katika shauri namba 1 la mwaka 2017 ambao lilikwisha tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka huu 2011 kwa amri kwamba mdaiwa ambaye alikuwa ni Philemon Molell aondolewe kwenye eneo la mgogoro. Kwa maombi hayo yaliletwa na wale walioshinda tuzo. Lakini leo usikilizaji umesitishwa wa kukaza hukumu kutokana na amri ya mahakama ya rufaa ya upande mmoja ikizuia ukazaji hukumu mpaka hapo maombi mahakama ya rufaa yatakaposikilizwa pande zote mbili, yaani hawa walioshinda tuzo na aliyeshindwa tuzo. Kimahakama ni kwamba bado utaratibu wa kukaza hukumu hujakamilika, ambao ni mahakama kumteua dalali, dalali ndio aende kumuondoa afu amkabidhi aliyeshinda. Sasa wakati utaratibu huo hujafanyika, basi yule aliyeshindwa ataendelea kukaa pale mpaka hapo rufaa itakaposikilizwa.
Pingamizi ulioletwa na upande wa pili ni haki yao ya msingi kisheria, umenielewa, ambayo binadamu yote, hata mimi ningekuwa nimeshindwa nikaenda mahakama ya rufaa ningepewa hiyo, ningeomba. Wameomba sasa, wamepata kitu inaitwa temporary order, ni oda ya muda mfupi ili mpaka pale pande zote mbili zitakaposikilizwa. Kwa hiyo tunaenda kwenye kusikilizwa pande zote mbili. Sasa kutoka kwenye pande zote mbili kusikilizwa, ndipo itatoka oda sasa kamili kwamba aendelee kukaa au aondoke. So umenielewa? Lakini hakuna oda yoyote ambayo inaweza kumfanya yeye awepo pale permanently. So umenielewa vizuri? Umenipata? Kwa majina naitwa William Titus Mollel. Mimi ndio mshindi au tunaita decree holder. Umenielewa?
Hizi ni ripoti kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.